Tu kama Mungu ataniwezesha. Tuende katika kitabu cha Warumi 14 mstari wa kwanza. Warumi 14 mstari wa kwanza, andiko inasema hivi: Accept the one whose faith is weak without quarreling over disputable matters. One person's faith allows them to eat anything, but another whose faith is weak eats only vegetables. Ningependa unisomee mstari tu wa kwanza.
Yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ningependa tukashiriki katika upeo huo. Ningependa tukashiriki neno la Bwana katika upeo huo. Maandiko inasema mkaribisheni aliye mdhaifu katika imani. Haleluya.
Amen.
Na wala katika udhaifu wake kusiwe na mapitano, wala msimhukumu katika udhaifu wake. Oh my God, today I want to speak with someone whose faith is weak. Anayekaa na anayetembea katika imani iliye dhaifu, maana watu wengi waliye na imani dhaifu wamekuwa hawana mahali pa kukaa wala pa kusimama, kwa maana watu wanapowatazama wanawatazama kulingana na udhaifu wao. Na hivyo jambo hili lilipotokea katika kanisa ya Warumi, Paulo akaona wapendwa waliyekuwa ni wadhaifu katika imani wakiwa na mapito magumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaona wakiwa na nyakati ngumu katikati ya wapendwa, na hivyo akatamani wapendwa wale waliokuwa ni wadhaifu katika imani wakaweze kupokelewa kanisani na wakaweze kupokelewa katikati ya wapendwa, wakaweze kupokelewa katika ibada. Ikawa ndiyo wapendwa wako, lakini katikati yao kukawa kuna watu walio na imani dhaifu. Wakati Paulo alipokuwa akiyahubiri mahubiri haya, watu hawa wengine walikuwa wanaongea kwa sababu ya udhaifu wa kukula na wengine kutokula. Lakini leo ningependa nikanene nawe, maana sasa kwa sasa huenda kwa majira tuliyoko hatusumbuliwi na kile tunakula, lakini tunasumbuliwa na kutowapokea wale walio wadhaifu na kutowakubali wale wanaokuwa chini. Tunataka wakuwe juu na tunataka wawe kama sisi. Ningependa nikakwambie mpango wa Yesu si kila mtu awe kama ule mwingine, lakini ni kufanya kila mtu kufaa na kukubalika katika ufalme wa Mungu kwa malengo na kwa makusudio yale yaletayo uzima, ya kwamba Bwana akatazama akajua na mmoja atakuwa mdhaifu katika imani na katika kuamini. Hata ukimwambia tuamini na tuombe, yeye hawezi kuamini maombi hayo, atatoka mahali pale na mashaka. Ikawa akatazama akaona wengine tu wadhaifu katika kunena kwetu, ya kwamba katika kunena kwetu kuna dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo ikawa kuna tatizo, na hii ndiyo tatizo kubwa iliye na kanisa la leo, maana tunakataa kuwapokea walio wadhaifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba nyakati mingi tumekataa wale walio wadhaifu, hatutaki kuwapia nafasi, bali nyakati zote wanapotokea we want to criticize them. Tunataka kuwaongelelea na kuongelelea udhaifu wao sana, na kuongelelea matendo yao sana, na kuongelelea njia zao sana. Bwana akatazama.
Simama tena akasema, basi na tuwapokee na kuwafariji walio wadhaifu katika imani. Wapendwa, katika kanisa la leo na katika kanisa tuliyoko, ningependa tukakubali kuwapokea walio wadhaifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana imani, unaweza kuwa umesimama imara leo, lakini kwa sababu ya mawimbi ya maisha, lakini kwa sababu ya vita vya kimaisha, unakuta imani yako imekuwa dhaifu na imelegea. Inawezekana ulianza ukiwa na nguvu sana, lakini kwa sababu ya mapito magumu, kwa sababu ya kuona madharau ya watu, imani yako ikafifia, imani yako ikadhoofika. Kwa sababu ya changamoto za kifamilia, unapata imani yako inadhoofika na inaenda chini. Kwa sababu ya majaribio ya ndoa, unapata imani yako inadhoofika. Ulitaka kwenda na Yesu na ulitaka kumtumikia Yesu, ulitaka kufanya miujiza, ulitaka kubeba upako wa Kristo, lakini kwa sababu ya mapito ya majaribu katika ndoa na katika familia, imani ikaenda ikidhoofika kwa sababu ya kupigwa vita na watu waliookoka kama wewe, wamekufanya ukachukia na ukaanza kuchukia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikawa katika imani hii, ikawa katika safari hii ya imani, ikawa katika mapito hayo, ikawa katika mtazamo huu, kuna kitu moja Bwana anakitamani, kuna mambo Bwana anayoyatamani, lakini kwa sababu ya mapito ambao ni changamoto za kifedha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulikuwa unaendelea vizuri, ulikuwa kazi zako zinaendelea vizuri, ilikuwa mapato yako inaendelea vizuri. Sasa imefika mahali ikaenda chini, imani yako inaanza kueleaelea, unapata maisha yameanza kueleaelea, unapata hali zako zinaanza kueleaelea. Si kwa sababu unataka, lakini imani imeanza kufanya nini? Imetingizwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tatizo tuliye nayo kanisani ni kupata wapendwa, badala wampokee aliye na imani dhaifu, wanaweka discussion ya imani ya mtu ule, wanaweka discussion ya wokovu wa mtu ule, wanaweka discussion ya mapato ya mtu ule, wanaweka maneno, wanaweka, they keep on talking. Na ukweli ni kwamba hakuna mtu atapata alikuwa ameketiwa chini adiskasiwe aendelee na kushikilia ule upendo na ile imani. Ataishi. Maana aliyewategemea wakamfariji, wanamwinukia katika imani, wanamwinukia katika mapito, wamemwinukia wakati wa udhaifu wa imani yake. Na hivyo anapoinukiwa anapata ana mahali pa kukimbilia. Na hii ndiyo sababu kubwa unapata watu wengi wamekuwa watalii makanisani, hawawezi kutulia, hawawezi kukaa, maana udhaifu wao unapotambulika unaanza kudiskasiwa. Kwa nini asikuwe tourist? Si hata kama ni wewe utakuwa tourist. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba udhaifu wao unapoanza kuwekwa wazi, unapata mapito yao yanapoanza kuwekwa wazi, unapata changamoto zao zinapopata kuanza kuwekwa wazi, wale watu imani yao inadhoofika. Na hivyo kama wapendwa, twahitaji kuwapokea na kuwarejesha. Kuna faida gani ya kwamba kumpata mmoja aliyekuwa amepotea na anataka kurejea kwa Kristo, na badala ya kumwalika mnaanza kumpea criticism, mnaanza kusema alishindwa, mnaanza kusema amelemewa. I tell you, we go to the point of discouraging the church instead of strengthening. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba akatazama na akaona ya kwamba imani ya wapendwa badala ya wahimizane na kurejea, they live a life of discussion, they live a life of despolition, they live a life of criticism. Wana criticize. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba na yule mwana mpotevu akaenda akaambia baba, nipe, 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 ninataka kuondoka, nipe, nasikia nikiitwa, nipe, nataka kuhama na vitu vyangu, mumenichokesha kwa hii nyumba, mumenichokesha kwa hii familia, nataka kwenda, nipe. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema akapewa kilicho chake, akapewa haki yake kwa baba, na akatoka akiwa na ujasiri. Kule alikoenda, akaenda akameza haraka haraka, akaenda akapatana na akina kata tuchome, akaenda akapatana na watu wa mzinga na wengine ambao ni wanyama choma, akaenda akapatana na vikao vya watu waliyekuwa ni wa kupotosha, na maandiko inasema ya kwamba akapoteza na akaharibu kilicho chake na anasa. Haleluya! Akaenda na akapoteza kilicho chake na anasa, lakini katika mawazo yake akawaza na akasema ya kwamba kwa baba kuna nafasi mingi, sitaendelea kuteseka na kuvinyilika. Wapendwa, badala ya kuwapokea watu walioenda, tunawapokashifu na kuwaondoa katika zamani, na tunawekewa tahadhari. Unakuta katika maisha tuko na tahadhari, tuko na tahadhari. Anaweza kurudi afanye kuliko vile alifanya mbeleni. Kuna kuwa na watu ambao ni wa criticize, kuna kuwa na watu ambao ni wenye haki, sio righteous men who stand at the door to block lies and men to return to their father's house. Alipoenda na akameza kilicho chake, alisema sitaendelea na kuteseka, alisema sitaendelea na kuhangaika, akasema sitaendelea na kuishi katika maisha ya umateka huu. Akasema nitarudi kwa baba, akasema nitarudi kwa baba. I we see today that when we see men that have been stricken and shaken in faith, we fight them and despise them. We discuss about their weaknesses and about their problems. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akasema nitarudi kwa baba, niende nimwambie baba nilikosa. Atarudi kwa baba, niende nimwambie baba, nilienda na mali yote lakini imeisha. Sitaki kuwa mwana, nataka niwe mfanyikazi. Na Biblia inasema na baba akampokea. Baba akapokea mwana aliyekuwa amepotea. Sasa wengi wetu tunapofikia wakati wa kuwa dhaifu katika imani, badala ya tupate watu wa kutupokea tukirudi, badala ya tupate watu ambao ni wa kutupokea katika njia ya imani, tunapata watu ambao ni wa kuteta, tunapata watu ambao ni wa kuleta kisirani, watu wa kuuliza baba, mbona nimekaa na wewe siku zote haujanichangia hata kuku? Tumebaki na watu wa kuteta saa zote, kwa nini ananifanyia hivi na vile? I tell you, stand aside and let the sons of God return to their father, for that is where they deserve to be. Hallelujah.
Amen.
Hapo ndipo wanapohitajika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo katika imani yao, katika imani yao wakakaa, wakakuwa, akawa anatamani kurejea, lakini kuna ndugu anayesema hapana, unajua alibeba kilicho chake chote na akaenda. Kukawa kuna ndugu anasema unajua alibeba mali yake yote. Hakukawa na ndugu anayesema ya kwamba alienda na baraka zake zote. Wapendwa na wateule wa Bwana, I pray and I beseech you today, let us accept everyone, let us receive everyone beside their problems and beside their weakness of their faith. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hai, hii injili naye ni ngumu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba tukawapokea, maana tusipowapokea tunataka tuende waende wapi? Maandiko inauliza, na ni nani atakayesimama katika nafasi ili akaweze kuwapokea na kuwarejesha? Si ya kwamba na encourage watu watende dhambi, hapana. Sitaki mtu anatenda dhambi. But I believe we need to encourage each other. We need to restore each other. We need to bring back. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana katika udhaifu wa imani utakuta watu wamesinzia, utapata watu wamerejea nyuma, utapata watu wameingia katika mapito, utapata watu wameingia katika changamoto, utapata watu wameingia katika njia za kuhangaika, utapata watu wameingia katika madhabahu, utapata watu wameingia katika njia za aibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na aliye mnyonge katika imani akaweze kurejeshwa katika nyumba ya Bwana, akaweze kurejeshwa na kujaribu kuelekezwa katika upendo na katika ushirika. Mbali tusiwe watu wa kuketi na kubomoa na kuondoa. Maana wapendwa, katika Warumi walikuwa wanakataana. Bwana asifiwe sana. Hata leo inaweza kuwa kukataana kule, maana tukienda kwa wale watu utapata watu wanapokea ile njia tofauti. Sasa sisi tukitoka huko tuende mahali kama China, wanakula nyoka, wanakula umbwa. Wewe ukifika huko ukionja, uambiwe umekula umbwa, utatema mate siku yote. Ukikaka unatema, ukikaka unatema, lakini wao wanaona msosi. Haleluya. Anaona umbwa imenona, anapiga piga hapa kwa mgongo, anasema na hii iko sawa. Ikikuja kupita kwako una mate, unakuta unaweza kaa hata wiki mbili huja kula nyama. Kwa nini? Unasikia roho imechafuka. Hivyo ndivyo kulivyo katika imani. Hawa walisumbuliwa na chakula, nasi tunasumbuliwa na masumbufu yanayotusumbuka. Tunasumbuliwa na masumbufu ya kimaisha, tunasumbuliwa na masumbufu ya kindoa, tunasumbuliwa na masumbufu ambao ni ya mapato, tunasumbuliwa na masumbufu ya watu tunaokaa nao, tunasumbuliwa na masumbufu ya ndugu zetu na dada zetu wanaotuletea vita na kelele kila wakati. Tunasumbuliwa na masumbufu ya watu ambao wanaotuzunguka, wanaotusema mabaya. Tunasumbuliwa na masumbufu ya watu wanaotuloga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo kuna yale mambo yatakayotokea katikati ya wapendwa, ukute kuja kuwashika na kuwarejesha, kuja kuwaleta katika njia tena, itakuwa ni kibarua. Wakati watu wale walipokaa, wakati wapendwa wale walipokaa, wakaambiwa na Mtume Paulo ya kwamba ningependa mkawapokee, si ya kwamba kwa kuwakashifu, si ya kwamba mnawatetesha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua mtu anaweza kuwa ameokoka lakini anaweza kuteta mpaka hata uwe unamuogopa, hata kumshuhudia sasa unaogopa. Hallelujah. Yani you find you are in a great trouble or problem. Receive one another. Receive the man of God. Bwana asifiwe sana. Maana unayemuona mdhaifu kwa wakati huo ni makali yanayoendelea kutiwa katika maisha yake. Unayemuona hawezi kwa wakati huo, nakwambia ni makali yanaendelea na kuwekwa. Unapopita katika majaribu, si ya kwamba wapitishwa uanguke na ukaangamie. Wapitishwa ndiposa ukawe hodari katika imani. Every faith is a test. Every trial is a test in faith.
Linalokuja alikuji likuangushe, bali linakuja kama mtihani ili ukatiwe makali ya kuendelea na safari ya imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo tunapopitishwa katika majaribio yale, tunapopitishwa katika njia ile, tunapopitishwa katika ibada ile, tunapopitishwa katika mamlaka yale, I believe today, my Father, I believe today a child will raise. Hata kama alijaribiwa tukasema ameanguka chini, patokee ndugu wa kumshika mkono na kumwambia, mpendwa, jipe moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Patokee dada wa kumwambia, dada, jipe moyo, tunaendelea na Bwana anakupenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna kitu kinaweza tokea, ukute washirika wote wamekuondokea. Kuna kitu kinaweza tokea, ukute wa ndugu wote hawataki kukuona, ukute wa dada wote hawataki kukuona. Inakubidi uhamie kwenye ujulikani, maana umekuwa wimbo wa kijiji, maana maisha yako yamekuwa wimbo wa watu wanaoishi karibu nawe. I tell you, that is the time that life needs an under restoration and restoration.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usalimia aliye karibu, muulize kukoaje sasa. Wewe unasikia utawapokea ama waende wakiendanga? Hallelujah. Weza kuambiwa waende wakiendanga, hata hao lazima waende, hata wenye watakuja watakuwa wabaya kuliko wenye wameenda. It is better you build them, you restore them, you encourage them, you bring them back. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, ningetamani ya kwamba tukawe na mioyo ya kupokea na mioyo ya kurudishana kwa upole na kwa unyenyekevu na kwa njia inayofaa na njia inayokubalika, ya kwamba in any aspect of step, in any aspect of life, let your life be encouraged and be strengthened. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumepitia nyakati ngumu ambazo ni za kubomoa, ambazo ni za kushusha, ambazo ni za discussion. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mkimaliza discussion ikiisha, mnaongeanga kuhusu vile moyo hiyo inaweza kurudia Mungu, ama mnasemanga ako na ibilisi akaishia na ibilisi na huko? Maandiko inasema wakati kijana mpotevu aliporudi kwa baba yake, aliporudi kwa baba, alienda akasema, baba, nimerejea. Na baba hakumuuliza ulipotezea vitu wapi, hakumuuliza ati ulienda nchi gani, hakumuuliza kilitokea nini. Alisema, oh my God, aliyepotea amerejea, aliyekuwa amekufa amefufuka, aliyekuwa hayupo ako tena. Akasherehekea na akachinja, akasherehekea na akatengeneza sherehe, akasherehekea na akawaita watu, akawaambia kujeni tusherehekee pamoja. Maana aliyekuwa amekufa sasa amerejea, aliyepotea amekuja. Wapendwa, ningependa kuwahimiza usione ya kwamba utenda kazi wako hauna value katika nyumba ya Bwana. It has value and you are valuable. Ya kwamba wewe ni chombo cha dhamana, ya kwamba maisha yako ni ya dhamana sana, kazi unayoitekeleza ni ya dhamana sana, na hata kama umekuwa dhaifu katika imani, tunakuambia jipe moyo, Bwana yu pamoja nawe. Jipe moyo, Bwana anakujali. Jipe moyo, tunatembea nawe. Jipe moyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tunapopata mapigo haya, na wapendwa wengi wamepata mapigo sana. Unajua, ukienda kwa watu wa ulimwengu, Ukiona vile wanavyopokeana katika vikao vyao itakushangaza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walioenda, waliokuwa wamepoteana, waliokuwa wanakunywa mmoja pamoja, waliokuwa wanalewa pamoja, mmoja atokee, unapata anakaribishwa na wale wengine kwa furaha, wanamkaribisha kwa vileo. Kwa nini? Maana wanataka kurejesha ushirika. Lakini wapendwa wa leo, Bwana mmoja akiwa na imani iliyo dhaifu anakuwa shetani. Hata wakimuona wanamuita shetani, huyu yeye akona mapepo. Bwana asifiwe sana. God has the ability to forgive. Bwana asifiwe sana. Na hivyo katika kule kushiriki kwao patahitajika kurejeshwa, patahitajika kurejeshwa, patahitajika kufikiwa, patahitajika kwenenda katika ukamilifu, patahitajika kwenenda katika matendo, patahitajika kwenenda katika njia za Bwana. Na hivyo vile tunavyotembea tukitiana moyo, naye Bwana atatupea moyo wa kufikia hatima iliyo salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wapendwa, tumekuwa watu ambao si wa kutia moyo wale walio wadhaifu katika imani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni watu wangapi wanapotea, lakini hakuna mtu hata wa kufuatilia kuambia jipe moyo katika Bwana. We rise to fight them. We rise to talk about them. We rise, twainuka kuongea ubaya wao, twainuka kuongea kile walichokosea, twainuka kuongea visababu vya kuondoka, twainuka kuongea visababu zile tunaona zinaweza kuwa zimefanya kazi. I tell you, that cannot help us, that cannot help you, that cannot help the church, that cannot help the body of Christ. To help the body of Christ, it is to restore what has been taken away from us. It is to restore them that are weak in faith and bring them into operation of the work of the kingdom of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo ni kama hiyo injili ya mutaki. Vile ninaona mumetulia ni kama leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hivyo ndivyo yatupaswa. Kama mwana mpotevu alipokelewa na Baba, and even we can receive our people back again. We can restore, we can encourage them that are weak in faith. We can bring them and strengthen them in their faith. Walichokiona ni cha kupotoka na tulichoona ni cha kupotoka, hebu tukione kama silaha ya Bwana kukitumia kuwarejesha katika imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana maandiko inasema ya kwamba Bwana hujionyesha katika udhaifu wetu. Bwana hujionyesha katika udhaifu wa maisha yetu ili akaweze kujitukuza. Ya kwamba udhaifu wetu ni nafasi ya Mungu kujionyesha. Yes. Udhaifu wako ni nafasi ya Mungu kujitukuza. Udhaifu wangu ni nafasi ya Mungu kujitukuza. Sasa badala ya uone nafasi ya Mungu kujitukuza, wewe unapata mlango wa kubomoa na kushambulia. I'm gonna tell you, my brothers and my sisters, arise and walk in the fellowship, walk in oneness, because that is what is killing us. Hiyo ndio inatumaliza na ndio inamaliza kanisa, hiyo ndio inamaliza wapendwa wengi, ya kwamba instead of encouraging, wanaenda wakibomoa, wakiondosha, wanaenda wakipiga, wakitawanyisha, wanaenda wakipiga na wakirusha nje. Bwana asifiwe sana.
Amen.
In this church, huyo mpendwa unayemuona amekaa karibu nawe ni wa dhamana sana katika maisha yako. You may not know until the time of need comes. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sasa unaweza kumuona kitu, unaweza kuona tunaweza kusonga. Wakati utakapofika uwe unahitaji kufikiwa naye, ndio utajua kumbe alikuwa wa dhamana. Lakini kwa sasa mtu akiangalia anasema I don't care. Hata akishindwa si ashindwe, shauri yake. Hata akilemewa si alemewe, shauri yake. Hata akikuwa wacha akwende na huko. Kila mmoja utatupilia mbali. The time Will come that you will need these people again. And that is the time you will notice that you were lost. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey. Can we position ourselves in a point of receiving one another? Ili ya kwamba tukawapokee walio wadhaifu katika imani, tukawapokee walio wadhaifu katika wokovu. Tuwatie moyo, we encourage them, we strengthen them. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Paulo anasema, na kama chakula chako kitakufanya wengine warudi nyuma, basi usikule wakiona. Kama ukikula nyama na wale wanakula mboga wataona umetenda dhambi, basi usikule nyama saa ile wako. Wewe ngojea waende nyumbani, chukua nyama yako uende ukule, ndio usiwarudishe nyuma. Bwana asifiwe.
Amen.
Chukua, ngojea waende. Na hiyo sio uchoyo. Unajua unaweza fika mahali wasema huyu ni mchoyo, anakulanga nyama tukienda. Hiyo sio uchoyo. Ulikuwa unazuia imani yao isifanye nini? Wasianguke. We encourage each other. We build each other. We bring each other to the position of taking the power and the grace, and God will bless us. Tusimame.